Hali yako mwanafamuzi. Leo tunaendelea na Pain of Love ikiwa ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Nurati alikuwa amejiunga na wale watoto wakiwa tayari kuelekea Kimboka, lakini yeye hakujua kwa Kimboka anafuata nini. Na tulikuwa na swali, Zuberi atajibu nini kule ambapo alikuwa na yule binti ambaye Msamaria mwema alimsaidia, Christina. Niko hapa ili kukupa mwendelezo. Tuendelee ili kujua kipi kilijiri. Ni mikono mahiri ya kwake Zuberi Maruma. Unaweza kuwasiliana naye kwa nambari 0758674313. Simulizi hii inaletwa kwako na kwa njia sauti kwa udhamini mkubwa kabisa na mnono wa Simulizi Club. Tunapatikana kwa nambari za simu 0743217523. Mshangao ulikamata uso wake. Alishangazwa na jinsi wanawake walivyojipanga huku wakiwa wamevaa nguo zisizo na heshima. Naye aliambiwa atoe zile kanga alizojifunga na kuacha maungo yake wazi. Katu akiwa kijijini hakupata kusikia juu ya wanawake wa kujiuza. Kwake alikuwa ni mambo mapya kabisa. Mbona mimi sielewi dada Skola, nini kinachoendelea hapa? Uelewi? Hapa tunasubiri wanaume, tunawauzia penzi. Show time. Yaani mshindo mmoja 7,000, ila ukitaka kulala na wewe usiku kucha akutumie ni 30,000. Changamkia fursa hiyo. Nurati akauacha mdomo wake wazi kwa mshangao. Mjini kuliharibika kiukweli. Lakini mimi nina mimba, nitamharibu mtoto. Nurati akaongea huku akitetemeka. Skola na mwenzake wakayatoa macho kwa mshangao. Una mimba? Wote kwa pamoja wakauliza wakionekana wazi kushangaa. Ndiyo, nina mimba. Na aliyekupa alikimbilia huku mjini na ndo nimekuja kumtafuta. Du! Semeni akaguna. Wewe kwa leo fanya kazi, kesho tutakusaidia kwa abortion huo ujauzito, usijali kabisa kwa hili. Semeni akamsihi. Kabla hawajaendelea, kijana mmoja akatokea na wote wakamkimbilia. Ila kijana yule aliwapangua wote na kuelekea mpaka mahali alipo Nurat. Semeni akamkonyeza Nurat. Kwa kuwa Nurat alishapewa maelekezo, akaongea na yule kijana kwa dakika kadhaa na kufanya maelewano, wakatoka robo saa baadaye Nurat akarejea. Kazi iliendelea mpaka usiku wa manane kulipokaribia kupambazuka, wakachukua bodaboda mpaka nyumbani kwao. Wakaingia kwa kunyata pasi na wazazi wao kujua kilichokuwa kikiendelea. Kesho yake Semeni baada ya kutoka chuoni alimkabidhi Nurat pakiti kadhaa za dawa. Za nini hizi dada? Mbona mimi siumwi? Za kutoa hiyo mimba. Nurat akashtuka, atoe mimba yake? Hapana, hakukubaliana na jambo lile. Siwezi kutoa mimba yangu. Sikia Nurat, huo ni ushamba. We bado mdogo tena mrembo. Kivipi ujizeeshe? Kwanza ukizaa unakongoroka, utajawa na mawazo jinsi ya kulea, na tena ni ngumu kuolewa. Kijana gani sasa hivi atakubali kuoa mwanamke akiwa na mtoto? Hapana dada, sitaolewa na mwanaume mwingine zaidi ya Zuberi, ndio baba wa watoto wangu. Semeni akajikuta ameachia kicheko, na kabla hajaongea kingine, Skola naye akaingia baada na yeye kutoka chuoni. Unacheka nini shoga? Shilawadu, shilawadu, nipe na mimi ubuyu. Skola aliongea huku akisogea kabati lake na kulifungua. Akatoa nguo zake na kuzishindilia tayari kuzivaa na kutoa zile nguo za chuo alizovaa. Mwenzako shoga, nimemletea vidonge hivi achomoe hiyo mimba, eti anakataa, anataka azae. Mwache azae. Anadhanisha kulea ni rahisi eh? Tena ukiwa kwa watu. Skola akadakia kisha akaendelea. Hapa mama anakupenda kisa uko mwenyewe, unafanya kazi, ni mfanyakazi wake. Ila tumbo likisha kuwa kubwa, ni lazima tu akwambie urudi nyumbani ukajifungulie huko. Na nyumbani si umetoroka? Hapo ndo utakapotukumbuka sasa. Lakini mama anajua juu ya ujauzito wangu, kwani nilimwambia nikiwa ndani ya gari. Sawa, sijakataa. Ila mwenzetu huwa unatumia akili hata chembe tu kufikiria. Muda mwingi wa asubuhi wewe upo peke yako nyumbani. Sisi tunakuwa chuoni na mama shuleni.
Huku baba kazini mpaka jioni ndio tunajumuika pamoja. Leo ukibeba mimba nani atakuwa ikusaidia kufua nguo za mwanao wakati ukisubiri upone vizuri? Semeni akamuuliza Nurati. Nurati akafikiria kile kilichosemwa kilikuwa ni kweli. Toa hiyo mimba. Skola naye akamwambia, akichukua tepe la dawa na kumkabidhi Nurati. Hakuwa na jinsi, akachukua zile dawa na kutupia mdomoni. Ni baada ya sekunde kadhaa tu maumivu makali ya tumbo yakamvaa. Wakamwambia aende toilet, na kweli alienda kujisaidia baadhi ya mabonge ya damu. Hapo ikawa kashaichomoa ile mimba. Sasa tafuta njia utakayomwambia mama kwamba mimba imeharibika. Nurati alitikisa kichwa kuafiki hilo swala. Baada ya wiki mbili tunarudi kwa Zuberi sasa. Hisia ni ngumu kufichika kwake. Hisia ni ngumu kufichika. Ni kwa vipi aendelee kuumia hali ya kuwa mpenda yuko ndani ya nyumba ile. Janet alikuwa ni binti mpole, mcheshi na tajiri, japo alishawahi kuumizwa katika mapenzi na kuapa kutopenda tena, lakini alijikuta moyo wake ukimsaliti na kuhitaji kumpenda kijana yule aliyomsaidia. Janet ama Christina. Alijaribu sana kuzizuia hisia zake zilizotokota ndani ya moyo wake bila mafanikio yoyote. Akajikuta akiwa katika vita kali kati ya hisia na moyo wake. Japo kwa upande wa mwenzake aliompenda, yani Zuberi, binti yule hakuwa kabisa. Japo kwa upande wa mwenzake alompenda, yani Zuberi, hakuwa kabisa katika mawazo yake. Pengine labda ni kutokana na kujua kuwa ile haikuwa type yake. Zuberi alimwanza Nurat, mwanamke aliyozoea kumpenda. Mbaya zaidi kitendo chake cha kumkimbia na kumwacha kijijini. Hakujua binti yule angechukuliaje. Ila ilikuwa ni lazima akimbie kukwepa mkono wa serikali. Zuberi, Jeni aliita kwa sauti ya upole, mapigo yake ya moyo yakiongezeka kwa kasi ya upigaji. Ilikuwa ni lazima siku hiyo amwambie. Niambie dada. Zuberi alijibu akichota chakula na kukitupia mdomoni. Usiniite dada Zu, uwe niite tu jina langu, Jeni au Christina. Zuberi akacheka kwa kutabasamu kisha akasema, hapana dada, nitakuwa nimekuvunjia heshima, umenisaidia sana. Sijui leo ningekuwa wapi mimi. Usijali Zube, mimi ni binadamu. Ilikuwa ni lazima nikusaidie ikiwa nina uwezo wa kusaidia, ila kuna kitu nataka kuzungumza na wewe. Kitu gani? Ongea tu dada. Zuberi akauliza akikaa vizuri kumsikiliza binti yule mrembo. Usinifiche, naomba unieleze ukweli. Hivi una mpenzi huko ulikotoka? Zuberi hakutegemea lile swali, akayatua macho yake kwa mshangao. Kumbukumbu za Nurati wake zikamjia katika fikra zake. Akajikuta akizama katika dimbwi la mawazo. Pasi na kujua, Jeni anamtizama kwa mshangao huku akisubiri jibu la swali lake. Unadhani Zuberi atajibu nini? Nini hatma ya Nurati? Ndani ya Pain of Love na mikono mahiri ya kwake, ndani ya Pain of Love na kalamu mahiri ya kwake Zuberi Maruma. Hapa hapa katika channel ya Simulizi Club unaweza kupata simulizi hii kwa njia ya maandishi ama kwa njia ya sauti. Ukienda YouTube unakutana na sauti huko, ukienda kwenye kurasa zetu zingine za kijamii utakutana na maandishi huko. Ukihitaji kusoma utaenda kwenye kurasa zingine, kwa mfano Facebook, Instagram na WhatsApp. Ila ukihitaji kusikiliza unaweza ukaja YouTube. Ila usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Like ili tujue uwepo wako, kwa sababu tunapojua uhai wako basi na sisi tunakupa vitu vizuri zaidi na zaidi kadri ya siku zinazidi kwenda. Subscribe na turn on notification ili upate kuwa wa kwanza kupata simulizi mpya kila tutakapoweka. Ni kama Jeni alimtonesha kidonda katika moyo wake. Nimwambie ukweli Jeni kwamba nina mpenzi na nimemkimbia baada ya kumpa mimba? No, haitaleta maana. Nitakuwa najichimbia kaburi mwenyewe. Ni hatari. Wazo hilo lilizidi kumchoma moyo wake. Si kwamba hakumpenda Nurat, la hasha, alimpenda sana, ila maisha yake aliyapenda zaidi. Zuberi akagutushwa tena na sauti ile tamu, kwa kuwa Alikuwa mbali kimawazo, uso wa aibu ukamvaa Jeni. Akaendelea. Niambie Zuberi, unawaza nini? Au nimekosea kuuliza? Zuberi akatingisha kichwa tayari la kujibu alikuwa nalo. Sasa ni miezi kadhaa tu nyuma nimempoteza mpenzi wangu nilompenda. Machozi yalimtiririka ishara ya maumivu kwa kuogopa. Machozi yalitiririka ishara ya maumivu kwa kuogopa, wakati alijua fika mpenzi wake yupo. Tena kwa wakati ule alijua yupo katika wakati mgumu kijijini kule alipomwacha. Ndiyo, mpenzi msikilizaji, yani kwenye maisha si wanaume tu, hata sisi wanawake tuko hivyo. Tunapohitaji kujisaidia huwa ni rahisi sana kuumiza ama kuua wenzetu ili mradi tu sisi tusaidike. Tunawaua kifikra, ingali kiuhalisia wana uhai. Tuendelee. Pole sana Zu, na nia yangu sio kukuumiza. Jeni ama Christina alimsogelea pale alipoketi na kumwekea mkono katika mkono wake. Japo wewe ulimpenda, ila Mungu amempenda zaidi, hivyo usiumie wala usiwaze sana juu ya hilo. Kingine, sorry kama nitakukwaza Zu. Moyo wangu toka mara ya kwanza tu kukuona nilivutiwa na wewe. Nikajikuta nikiaiba matatizo yako yote, tena kwa mikono miwili. Nina hisia nzito sana juu yako, nahitaji uwe mpenzi wangu. Zuberi akaganda kama sanamu. Alijihisi yupo kwenye ndoto na muda wote angezinduka. Jeni alimpenda? Ni kitu ambacho hakuwahi kukifikiria hapo kabla. Una sema una ni? Kigugumizi kilimshika, butwaa likiwa bado limemvaa. Akajikamua na kuuliza, nakupenda Zuberi. Pasi na kupepesa macho wala kusita, Jeni alijibu. Moyo wake tayari Zuberi alishawiba, akutaka kuendelea kujitesa na kipendacho kipo. Zuberi ghafla akamkumbatia Jeni kwa nguvu. Ni kama ishara kwamba kweli na yeye alimpenda. Je, ni kweli alimpenda? Mapenzi mchezo mchafu kama siasa tu. Mapenzi na siasa havina tofauti kabisa. Huo ndio ukawa mwanzo wa mapenzi kati ya Jeni na Zuberi. Akabadilisha maisha ya Zuu, Jeni akabadilisha maisha ya Zuu. Turudi upande wa Nurat. Sasa kazi ile alikuwa tayari ameshaizoea, sambamba na kulizoea jiji lile. Siku hiyo aliingia gari ya kifahari, kioo kilipofunguliwa mbele yao akachungulia kijana mwenye asili ya Kihindi. Macho yake akawa akiwatizama mabinti wale kwa zamu kabla hajatua kwa Nurat. Ghafla akaonekana kushtuka. Macho yake akabaki yamenata kwa binti yule, akistaajabu uzuri wake. Nurat baada ya kuona anatazamwa sana, akawa anajishebedua shebedua mbele ya Muhindi yule, kwani alishajua amenasa. Na kweli Muhindi alishanasa. Akamnyoshea kidole kwa ishara ya kumuita. Wengine wakaanza kutawanyika, Nurat akaingia ndani ya gari. Muhindi akaliondoa kwa kasi. Nurat akauliza, wapi tunaelekea? Usijali, tuenda kwenye nyumba ya wageni. Usijali, tuenda kwenye nyumba ya wageni. Ah, hapana, katika nyumba yangu. Muhindi yule alijibu majibu mawili tofauti. Moyoni mwake alikuwa bado hajachukua maamuzi. Hakuwa na kawaida kumpeleka malaya katika nyumba yake. Japo aliishi peke yake, ila kwa Nurat alijikuta akitamani kumpeleka kwake. Alijikuta akimpenda sana binti yule mwenye weusi wake wa asili. Nurat alitabasamu. He, unasema? Akauliza kwa mshangao, kwani jibu lile hakulielewa. Nyumbani? Ndio, tunaenda kwangu. Muhindi akaongea kwa uso wa aibu ukiwa umemvaa. Sawa, utanipa 50,000 mpaka asubuhi. Usijali. Muhindi yule aliyekuwa na shida akazidi kukanyaga mafuta. Wewe unaitwa nani? Nurat. Mimi naitwa Rajiv Kumar. Nafurahi kukufahamu, alijibu Nurat akitabasamu. Mbona wewe iko mtoto mzuri, wajiuza, shida gani uko nayo na kusumbua? Rajiv akahoji kwa Kiswahili kibovu, japo mara chache chache aliweza kunyosha baadhi ya maneno.
We acha tu kakangu, ni ugumu wa maisha. Ugumu maisha? Mbona ipo kazi nyingi tu ya kufanya? House girl, wakala wa laini za simu, mama ntilie. Ipo kazi nyingi tu. We fala nini? Umenunua kuniuliza maswali au nikuhudumie? Sasa Nurat ilibidi awe mkali, kwa kuwa kweli aliloambiwa lilimgusa yeye na wenzake Semeni pamoja na Skola, kwani hawakukosa kitu pale kwao, si chakula wala mahitaji. Kila mwezi Nurat alilipwa 200,000 mshahara wake wa house girl. Hata Semeni na Skola walipewa hela hiyo hiyo ya matumizi kwenda Kimboka. Ilikuwa ni tamaa yao tu ya kimwili. Baada ya Nurat kuja juu, Muhindi akabaki kimya. Tayari alishaharibu. Kivipi tena akianzisha maongezi? Ikamlazimu kubaki kimya mpaka katika jumba lake la kifahari, maeneo yanayoishi matajiri huko. Mlinzi akafungua geti, Nurat na mwenzake wakazama ndani. Kabla hajaelekea chumbani, wakaketi sebleni wakala chakula. Unajua nimetokea kukupenda sana, iko nataka uache hiyo kazi, nikufungulie biashara, iko penda sana wewe. Muhindi akajikakamua kuongea maneno yale kwake alimaanisha. Ila kwa Nurat hayakuwa na maana kabisa. Alishazoea. Kwani alishazoea wanaume wengi walishamwambia vile bila utekelezaji. Kwani alishazoea wanaume wengi walimwambia vile bila utekelezaji. Walimtongoza wakijidai wanampenda, mwishoni walihitaji tu kumtumia bure pasi na malipo. Walikuwa wapenzi wa hivyo, walikuwa yani wapenzi wake. Hivyo maneno hayo aliona ni ya kawaida sana. Hivyo yapaswa ufikirie ipi biashara upendayo, nikupe mtaji ufanye, sawa? Sawa. Nurati alijibu pasi na kuweka kichwani. Baada ya kupata chakula kile, Muhindi yule akaelekea chooni. Nurati akafungua begi lake, akatoa dawa ya ungaunga na kummiminia katika glasi ya juice. Na Muhindi yule Rajiv alipotoka, akamkamata Nurati mkono tayari kumpeleka chumbani. Hapana dia, wacha nimalizie juisi yangu. Akashika glasi yake na kuigubika. Alipoweka chini alikuwa na kitu. Alipoweka chini alikuwa na kitu. Akaishika na ile aloweka dawa akampekea Rajiv mdomoni. Rajiv pasi na kupenda akafungua mdomo na kupokea. Nurati akammiminia yote. Alipoishusha chini ilikuwa tupu. Sasa akaanza kumkokota kumpeleka chumbani. Walipofika walichezeana kidogo tu, Rajiv akalegea na usingizi mzito ukawakamata. Hawa ndio wapumbavu sana. Awekage hela benki sasa leo nitazikomba zote. Nurati akawaza akishuka kitandani, tayari alishachukua ufunguo wa kabati ile pale mezani. Alivyofungua lile kabati alikuta noti nyekundu zimepangana. Hakuamini macho yake. Alihisi usingizini na angeshtuka. Ila ule ulikuwa ni ukweli, kabati lile halikuwa la nguo, kabati la manoti ya fedha ambayo asingeweza kuyamaliza. Sijui niwapigie simu wenzangu. Wazo lile likayeyuka baada ya kukumbuka ulinzi ulioko getini. Akafungua pochi yake na kuanza kuchomoa maburungutu na kuyapanga katika pochi lake lile, moyoni akitamani angekuwa na begi kabisa. Baada ya kumaliza ni kama milioni 50 hivi ndo ziliingia. Akajipanga kutoka muda ule ule kabla muhindi ule hajaamka. Ila je, getini angetokaje? Au aonge hela? Akabaki katika mawazo. Da, Nurati katika njia panda. Atatokaje jumba lile la muhindi? Atagondoleka? Dakika kadhaa zikakatika pasi na jibu kipi afanye, ila ghafla akapata wazo. Angetoka muda ule lazima angehisiwa vibaya. Ila angetoka mida ya saa 10 au 11 alfajiri hakuna ambaye angemuhisi vibaya na angeruhusiwa pasi na wasiwasi wowote. Kwa kuwa aliamini madawa yale ya usingizi yangemlaza Rajiv muda mrefu kitandani, pengine mpaka saa 3 au saa 4 asubuhi. Akajikuta akipata wazo la kurudi kitandani mpaka mida hiyo. Usingizi wa kumchukua, usiku ulikuwa mrefu. Lakini hatimaye saa 10 za usiku zilimkuta Nurati nje ya jumba lile akichepuka.
Kwa bahati nzuri alipata bodaboda njiani iliyomfikisha kwao. Akamtumia message Semeni aliyemfungulia mlango. Nurati akaingia. Leo nimetajirika, yule muhindi hatari. Nurati aliongea akizimwaga zile fedha kitandani. Wow! Skola na mwenzake Semeni wakashangilia wakizikagua zile pesa na kuanza kuzihesabu. Shoga, umeula. Cha kufanya ndani ya wiki nzima yapaswa utulie nyumbani, kwa sababu lazima yule mzee atakusaka. Na pili, kama ukitoka nje labda sokoni, ya kupasa uvae nikabu, ufiche sura yako. Skola akatoa wazo ambalo Semeni aliafikiana nalo. Nurati akawagaia fedha kidogo marafiki zake wale, zingine alitamani azifanyie jambo la maana. Akawaza kufungua akaunti na kuziweka kwanza. Alitamani kuwatumia kidogo fedha za matumizi ya wazazi wake, lakini angeanzia wapi na yeye aliwatoroka? Akakumbuka mama yake alimpenda sana na kila siku alimsihi asome kwa bidii. Akujua kipindi kile angekuwa katika hali gani. Mawazo yale yakafanya furaha yake yote iondoke. Ila nitarudi nyumbani siku moja, alijisemea hivyo. Macho yalikuwa mazito kufunguka. Tukirudi upande wa Rajiv, macho yalikuwa mazito sana kufunguka. Akalazimisha hatimaye kwa shida sana akafunguka. Alipokelewa na mwanga mkubwa uliopenya katika vitundu na kuingia ndani ya chumba chake kile. Akaachia moyo mrefu wa uchovu. Shingo yake ikageukia katika ukuta uliobeba saa. Akauachama mdomo wake kwa mshangao. Ilikuwa ni saa 4 ikielekea saa 5. Rajiv akakurupuka na maswali kibao yakimshambulia kichwa chake. Mshangao ukimvaa. Akalazimisha ubongo wake kusachi ni kipi kilichomtokea na kuelekea kulala muda wote ule. Muda wake wa kuamka ilikuwa ni saa 1:30 mpaka saa 2, lakini sio mida ile ya saa 5 kasoro. Akakunja sura. Ghafla akiwa kakaa kitako pale kitandani, kumbukumbu zikaanza kumjia, akaanza kukumbuka jana yake. Mida ya saa 1 usiku alienda maeneo ya Buguruni Kimboka kuchukua malaya. Alikumbuka kabisa, macho yake yadondokea kwa mtoto mrembo Nurat. Ghafla moyo wake ukapasuka baada ya kumkumbuka binti yule. Akajikuta akiachia tabasamu pasi na kujua binti yule tayari alishamliza mamilioni ya fedha. Akakumbuka walikuwa kwenye gari wanakuja nyumbani, wakapata chakula na mpaka walipoingia chumbani. Hapo ikawa mwisho wa kumbukumbu zake. Akajitahidi kukumbuka kipi kiliendelea yule mafanikio. Akakumbuka kabisa akumfaidi yule mtoto ni kipi kilichoendelea sasa. Akajikuta raha ile aliyokuwa nayo ikitoweka. Na ghafla akakurupuka na kulifuata kabati lake, akaingiza funguo na kufungua. Akafungua mlango wa kabati lake, akaachia macho kimshangao. Hela zake zilikuwepo. Kwa mawazo yake akawaza sasa, kama binti yule angekuwa mwizi asingemwachia hata senti 5, kaenda wapi sasa? Akawaza. Ghafla akasogelea kompyuta yake na kuiwasha. Mwenda alikuwa na kamera ya ulinzi. Basi alipeleka matukio yake ya kawaida na aliyokuwa akiendelea mule ndani toka asubuhi hadi ile siku mpaka anarudi. Alipofikia pale anaingia Nurat, akazidisha umakini, akastopisha kwa dakika kadhaa akiangalia sura ya binti yule. Alijikuta akimpenda sana, akabaki akitingisha kichwa tu kushangazwa na uumbaji wa Mungu. Akaendelea na video ile. Ghafla baada ya kuingia kule ndani akajikuta akijitupa kitandani na muda ule ule akaanza kukoroma. Rajiv wa kuamini ina maana kumtumia kwa vyovyote binti yule. Macho yake akiwa kayatoa kwa mshangao, alishuhudia Nurat akisogelea kabati lake na kulifungua. Akatoa maburungutu ya hela na kupachika kwenye begi lake. Kwa kuwa hela zilikuwa nyingi kule, kama si kuona katika kamera asingejua juu ya wizi yule. Rajiv Kumar alikunja sura yake. Bila shaka malaya yule kaeka dawa kwangu, akatamka akiwa akachukia vibaya sana. Akapiga screenshot picha ni sura yule dada, kisha kwa kutumia mitandao ya kijamii akaituma picha ile kwa watu aliowajua yeye, akipananisha na maneno: asakwe awekwe matesoni, ni mkute akiwa katika hali mbaya, nihusike na kifo chake. Baada ya kutuma maneno yale aliyoambatanisha na picha ya Nurat, picha ile ilimfikia kijana mmoja aliyoketi Mezani pembeni yake akiwa binti mrembo pamoja na watoto wake wawili waliofanana sana. Walikuwa ni mapacha wa kiume na wa kike. Baada ya message ya WhatsApp kuingia katika simu yake, akakiacha kipande cha mkate alikokuwa akila katika sahani yenye vipande vingine. Akabaki akitumbulia macho picha ile. Baba John, kula, mambo gani lakini hayo, simu utachezea tu. Mwanadada aliyokaa pembeni yake aliotambulika kwa jina la Mary akambembeleza mume wake akichukizwa na kitendo kile cha yeye kuacha kula kuwa bize na simu. Kijana yule alimkata jicho mkewe akiwa kafura kwa hasira akaropoka. Makushindikana, nimesema niache. Kwani nimekuzuia kula? Na wewe usichezee simu kama unaonea wivu. Jamaa yule akaongea na kusababisha watoto wao wawili John na Josephina, yani mapacha, waanze kuangua kicheko. Ndio. Zidu. Zidu, Baba John, unikome. Mary naye baada ya kuona anachekwa akaanza kudeka. Ikabidi Zidu ambembeleze mkewe. Hayo ndo alikuwa mapenzi yao. Utani mwingi, furaha ndani ya familia, kama mimi vile na shemeji yenu. Ndio, utani mwingi, furaha sana, huzuni kidogo, lakini maisha yanaendelea. Toka misukosuko waliokumbana nayo ndani ya kisa cha chuki, sasa waliishi maisha yale ya raha, wakiongoza makampuni na maviwanda makubwa makubwa. Ila pamoja na utajiri wote Zidu aliokuwa nao, mwacha asili ana asili. Hakuacha tabia yake ya ujambazi. Pindi dili lilipotokea, alilichangamkia haraka. Alimwahidi ndugu yake Koprodani kwamba ameacha kazi hiyo. Na leo dili la kumteka Nurat na kumtesa vibaya sana mpaka awe mahututi, kisha bosi alompa kazi hiyo Muhindi Rajiv aje ammalizie, lilitua katika mikono yake. Wakati akifuatilia meseji zile, ndio mke wake alipoanzisha utani wa hapa na pale. Baada ya Zidukei kujinyanyua na kuelekea chumbani kwake, alipozidi kuicheki ile picha, akatuma teksi kwa waliomtumia picha ile. Ni wapi anapatikana mtu huyo au anapopendaga kuwepo mara kwa mara. Baada ya dakika chache akajibiwa meseji yake ile. Kwa mara ya kwanza na mwisho kumuona ni Kimboka. Ni malaya, kaniibia kiasi kikubwa sana cha hela. Ka, siamini hili. Leo umempeleka malaya nyumbani? Zidu akatuma meseji ile akishangazwa, kwani alijua Rajiv huhifadhi pesa nyumbani. Nitegemee siku ngapi unakamilisha kazi yangu? Badala ya kujibu naye akauliza swali. Kwa uelewa wangu, kama huyo malaya kaiba kiasi kikubwa cha hela sio mjinga. Ndani ya wiki hii kumkuta Kimboka, cha kufanya wiki hii tutulie, next week nitaanza kuifanya kazi yako. Rajiv akarudisha dole gumba kuafikiana na kile alichosema Zidu K ama Zidu Katili. Nadhani wengi ambao tumefuatilia mikasa ama simulizi ambazo zimeandikwa na Zuber Maruma tunamfahamu vizuri huyu muhusika Zidu Katili ama Zidu K. Do? Nadhani wengi mnamfahamu mtu huyu. Je, unafahamu ukatili wake? Ni ndani ya riwaya hii tamu. Yep. Maisha ya Nurat hatarini. Maisha ya Nurat hatarini. Je, atasalimika kweli kupona mkono wa Zidu Katili? Tuwe pamoja, mambo ndio yameanza. Endelea kushare, endelea kushare, kulike na kucomment. Pia usisahau kusubscribe